Achana na habari ya Yammy pamoja na mpenzi wake, tunaweza tukasema Mbosso Khan. Mambo ya India bwana. Marioo anaendelea kufanya vizuri, na Marioo bwana, sasa hivi tunafahamu yuko pande za Kenya pale 254 kwa ajili ya ile tour yake na nini. Tumeona mapokezi yamekuwa mazuri sana, lakini moja kati ya kitu ambacho kimewapendeza watu wengi ni baada ya Marioo kupewa uambasada wa nchi ya Kenya. Yaani Kenya wamemkabidhi bendera na wamemwambia kwamba wamempa ubalozi, awe balozi wa Kenya kwa kutangaza ngoma za Kenya, Tanzania na popote nchi zingine zote ambazo ataenda. Kwa hiyo Marioo amekabidhiwa bendera ya Kenya. Comments zilikuwa ni nyingi kwa sababu watu wanajiuliza, sawa, umepewa bendera ya Kenya uje nayo Tanzania, uwakilishe mziki vizuri wa Kenya. Vipi wewe wa kwako Tanzania, mbona haujapeleka bendera ya Tanzania huko ambako inatakiwa kwenda? Lakini kitu kingine ambacho comments za watu wengi, kwa sababu mimi bwana ni chama cha wasoma comments, napenda sana kusoma comments. Kwa hiyo comments nyingine za watu wengi zilikuwa zinasema kwamba kwa nini why wao wenyewe wasiutangaze au wasitumie wasanii wao wa Kenya kutangaza muziki wao, wakatumia msanii wetu wa Tanzania. According to mashabiki wanasema kwa nini wanatumia msanii wetu? Kwa nini? Kwa sababu Kenya kuna zile sifa za ambazo watu wanasema kwamba ukisikia hiki cha kwao, kila kitu ni cha kwao, yani kila kitu kizuri ni cha kwao. Jamani, halahala msituibie Marioo wetu, mashabiki hao jamani. Wana wasiwasi na Marioo wao. Anyways, Marioo ni kitu kizuri sana, lakini akiwa huko huko Kenya pia ameonekana kwenye Instagram page yake ameposti akiwa pamoja na Bien Soul, wapo kama kwenye session hivi, japo ni sehemu kama sitting room hivi, lakini kuna mics, kuna vitu vingi tu. Kwa hiyo inaonekana kama ni kuna project huenda ikawa inakuja kati ya Marioo pamoja na Bien Soul. I say can't wait kuisikia hiyo collab, kwa sababu tunafahamu balala Bien Soul, lakini pia tunalifahamu balala Marioo. Kwa hiyo watu wanajiuliza inaweza ikawa ni Extra Pressure remix ama kuna ngoma nyingine kali zaidi inakuja kati yao. Let's wait and see, kwa sababu safari ya Kenya haiwezi tu kurudi hivi hivi, lazima kuna kitu super, kuna kitu kikali ambacho Marioo anaweza akatuletea wa TZ. Na
Spotlight.